Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Madola wanakutana mjini London kuangalia upatikanaji wa karibu dola bilioni 4 kufadhili utafiti wa dawa za malaria. Utasikia mahojiano maalum na Rais wa Msumbiji kuhusiana na kashfa ya mkopo wa takriban dola bilioni 2 ambazo zilikopwa kwa njia za utata.
Walijua kwamba hawa ni maskini, kwa nini hawakuoji? Maanake sidhani wewe unakwenda benki unaomba hela, hawatakuuliza unaishi wapi, utalipa vipi, vitu kama hivi si wanauliza pia.
Dunia yaomboleza kifo cha aliyekuwa mama wa taifa wa Marekani Barbara Bush ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 92.
Na michezoni, Rais wa shirikisho la soka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Omari amekamatwa kwa madai ya kufuja pesa za umma.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Uingereza imeahidi fedha zaidi kusaidia kuimarisha elimu kwa watoto katika nchi za Jumuiya ya Madola na kutoa wito kwa viongozi kukabiliana na malaria. Theresa May amewaambia wajumbe wa mkutano wa Jumuiya ya Madola mjini London kuwa serikali yake inataka kuimarisha upya jumuiya hiyo. Ni mtandao wa nchi 53, nyingi zikiwa makoloni ya zamani ya Uingereza. Uingereza inatafuta kujitambua zaidi nafasi duniani baada ya Brexit. Naye muasisi wa Microsoft na mfadhili wa miradi Bill Gates amezungumzia umuhimu wa kupunguza vifo vinavyotokana na malaria.
So what happens with malaria is both the mosquito and the parasite,
Kinachoendelea kwenye malaria ni kwamba vyote mbu na vimelea vyenyewe vinazunguka kwenye vyandarua. Tumechagua kemikali za pyrethroid. Tunahitaji vyandarua aina nyingine mpya na dawa mpya zisizokuwa sugu mwilini. Mpaka tukifanikiwa kuwa ubunifu, vifo vinaweza kurejea tena kuwa vingi. Malaria ilikuwa inaua mamilioni ya watu kwa mwaka. Sasa hivi tunataka vifaa vipya vifikie kiwango cha juu, la sivyo itakuwa mzigo mkubwa sana.
the places where there's the greatest burden.
Wakati asilimia 90 ya watu katika Jumuiya ya Madola wanaishi mahali penye ugonjwa hatari wa malaria, viongozi wa nchi za Jumuiya ya Madola wanaangalia upatikanaji wa dola bilioni 3.8 kufadhili utafiti wa dawa za malaria pamoja na namna ya kukinga ugonjwa huo. Katika utafiti maalum mjini Kisumu nchini Kenya, watafiti wamegundua dawa inayoweza kuangamiza mbu anayesababisha malaria. Mwandishi wa BBC Ngendo Angela amekuwa mjini Kisumu na hii hapa ni taarifa yake.
Cherish Blessing alianza kuathirika na ugonjwa wa malaria hata kabla ya kuzaliwa. Mamake Sharon Atieno anasema karibu kila jamaa wa familia yake amewahi kuugua ugonjwa huu. Sharon alijifungua mwanawe baada ya miezi 5 ya ujauzito, sababu kuu ikiwa ni ugonjwa wa malaria.
Kufika hosi wakaniambia itanibidi watoe mtoto kwa sababu wanataka kunini maisha ya mtoto na yangu. Alikuwa amefika 5 months, akawekwa kwa incubator, akakaa huko 2 months, tukatoka kurudi kwa nyumba, akamaliza 2 days akaanza kugonjeka, nikamrudisha tena hosi.
Siku mbili zilizopita, Cherish alianza kuzirahi na kupatwa na joto jingi mwilini. Sharon alimkimbiza mwanawe hospitalini na kwa sasa anaendelea kupata nafuu. Katika eneo la kuwapokea wagonjwa, wazazi wengi wamefika hapa na wanao ambao wanaugua. Nje ya maabara katika hospitali hii, wazazi walioandamana na watoto wao wanasubiri vipimo vya damu. Na ningetaka tu kuuliza, walikuwa wanachukua vipimo vya damu vya maradhi gani?
Nimekuja kupimwa malaria.
Nimekuja kupimwa malaria.
Amepimwa malaria.
Pimwa malaria.
Pengine kwa wengi ni jambo ambalo linaweza kukushangaza, lakini eneo hili la Nyanza ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaongoza na visa vya maradhi ya malaria. Wakati huu ni msimu wa mvua na visa vya malaria vinaongezeka wakati wa msimu huu, na wengi ambao wanaathirika ni watoto ambao wako chini ya miaka 5. Wodi hii ya watoto ya Obama imefadhiliwa na hazina maalum ya kimataifa ya kupambana na malaria.
Wauguzi wanaowahudumia wagonjwa hapa wanasema karibu kila mtoto aliyelazwa anaugua malaria. Wana matumaini ya kupona kwa sababu matibabu ya malaria yanatolewa bila malipo yoyote. Kuna habari njema kutoka kwa wanasayansi katika taasisi ya utafiti wa dawa KEMRI iliyoko karibu na hospitali hii ya kaunti ya Kisumu magharibi mwa Kenya. Dawa hii inayotumika kumaliza minyoo imefanyiwa majaribio kwa wagonjwa wa malaria.
Tuchukue kama kijiji mzima, kila mtu katika hiyo kijiji apatiwe ivermectin kwa wakati mmoja. Hao watu wote watakuwa sumu dhidi ya mbu. Wakati huo mbu wakiwauma, itafanyika kwamba mbu wote ambao watawauma wakati huo watakufa. Sasa kama kuna mbu walikuwa na malaria, walikuwa na parasites za malaria wakati huo, wote watakufa. Tutaweza kuwa tumeweza kupunguza idadi ya watu ambao wanaugua malaria, na tutakuwa tunaelekea ku eliminate kabisa malaria.
Bila shaka ni utafiti unaotoa matumaini na furaha tele kwa Mama Sharon Anyango na wengine wengi ambao wanaathirika na ugonjwa wa malaria kila uchao. Ngendo Angela, BBC Dira ya Dunia, Kisumu.
Na kutoka Kisumu naungana na Dr. Simon Kariuki, mkuu wa kitengo cha malaria katika kituo cha utafiti wa afya duniani cha KEMRI nchini Kenya. Dr. Kariuki, kwa lugha nyepesi kabisa, katika utafiti wenu mmegundua nini hasa kuhusu malaria?
Tumegundua kwamba hii dawa ambayo imetumika kwa kuua minyoo inaweza kutumika kuua mbu wanaosambaza malaria, na hiyo ina manufaa kwetu kwa sababu kemikali zinazotumiwa kwenye neti na kunyunyizia kwenye kuta, mbu wamekuwa sugu kwa hivyo hizo kemikali. Kwa hivyo hii dawa ambayo tumegundua inaweza ua mbu ina manufaa kubwa kwa sababu itawazuia wale mbu wanaouma watu kabla wajaenda kulala kwenye neti, na wakati wanapumzika nje na hawako ndani ya nyumba iliyonyunyiziwa dawa za kuua mbu.
Kwa hivyo tunaweza sema sasa malaria itapungua. Matumaini ni makubwa kwa kiasi gani?
Matumaini ni makubwa, lakini hii ni mwanzo tu, kwa sababu watu ambao tuliwafanyia utafiti huu walikuwa wachache. Sasa hatua ya pili ni kufanya utafiti unaowajumulisha watu wengi ili tuone kama tunaweza kuona matokeo kama yaliyo wale ambayo tulioyaona katika utafiti huu mdogo.
Leo mjini London wafadhili wameahidi mabilioni ya dola kufadhili utafiti zaidi. Mnaona ufadhili huu utasaidia vipi?
Ufadhili huu utasaidia sana kwa sababu fedha za kupigana na malaria zilikuwa zimeanza kwenda chini, na hivyo tunaona hiyo ilichangia kufanya malaria vile malaria ilikuwa imeanza kwenda chini mpaka mwaka wa 2015. Sasa kwa sababu fedha zilikuwa zimeenda chini, zikiongezeka sasa tunaweza kuangalia njia mpya ambazo zitafanya malaria iende chini hata zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita.
Na baadhi ya njia za kukabiliana na malaria ni usafi wa maeneo ya mazalia ya mbu. Unadhani wananchi pengine wamesahau jukumu lao la msingi?
Hawajasahau jukumu zao za msingi, na tunaona kwanza katika Kenya wakati tumekuwa na devolution, maserikali ya county, serikali za county zimeweka jukumu kubwa la kujaribu kutengeneza mazingira, lakini kuna sababu nyingi sana, sio mazingira peke yake ambayo yanasababisha malaria. Kama vile walivyosema, mvua kama mwaka huu ni nyingi zaidi na inatengeneza mahali mbu watazaa wengi. Kwa hivyo hata tukiwa na inatakana tuwe na njia nyingi, sio mazingira peke yake ambao tunaangalia ili tupunguze makali ya malaria.
Naam, asante sana Dr. Kariuki. Huyu ni Dr. Kariuki akiwa mjini Kisumu. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Asante.
Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametangaza kwamba uchaguzi wa bunge na uchaguzi wa rais utafanywa mapema kuliko ilivyotarajiwa na utafanyika mwezi Juni, zaidi ya mwaka mmoja kabla ya ilivyokuwa imepangwa. Bwana Erdogan alisema matukio nchini Syria na kwingineko yalimaanisha kuna haja ya haraka kubadilisha mfumo wa utawala na kuleta urais wa utendaji. Bunge la Cuba limeanza kufanya mkutano ambapo Rais Raul Castro atang'atuka madarakani akiwa anamaliza miongo 6 ya utawala wa familia yake. Wabunge watapiga kura pia kumthibitisha mtu atakayeshika nafasi ya Rais Castro, ingawa matokeo hayatatangazwa mpaka siku ya Alhamisi. Kiongozi mpya anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa nchi hiyo Miguel Diaz-Canel mwenye umri wa miaka 57. Sinema ya Hollywood inachezwa nchini Saudi Arabia huku himaya hiyo ya kifalme ikijitayarisha kwa urejeshwaji wa sinema baada ya muda wa zaidi ya miaka 35. Uonyeshaji wa filamu ya Black Panther ni sehemu mojawapo ya mfululizo wa majaribio yanayofanywa kabla ya majumba ya sinema kufunguliwa kwa watu mwezi ujao. Maafisa wa serikali, wajumbe wa kibalozi na wengineo watahudhuria. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Wafadhili leo hii wameahidi kutoa mabilioni ya fedha katika harakati mpya za kukabiliana na malaria. Katika mkutano wa Jumuiya ya Madola unaoendelea mjini London, Bill Gates, mwanzilishi wa Microsoft na pia mfadhili wa utafiti na matibabu ya malaria, pamoja na wafadhili wengine, wameahidi kutoa karibu dola bilioni 4 ili kupunguza vifo vinavyotokana na malaria. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema nchi yake haina budi kubeba jukumu la kashfa ya dola bilioni kadhaa zilizokopwa katika utawala uliotangulia. Nchi hiyo ilipewa mikopo mikubwa bila utaratibu kufuatwa. Rais Nyusi amesema waliotoa mikopo pia wanatakiwa na wao kubeba jukumu hilo. Nchi hiyo kwa sasa inazungumza na mashirika ya kifedha duniani kujaribu kusuluhisha sakata hilo. Salim Kikeke amezungumza na Rais Nyusi.
Ripoti ya kwanza imeshatolewa kubwa na wanao wale. Sasa ile ni ripoti, sio kitu kwamba wanamshtaki mtu, wanasema kimetokea hivi. Sasa baada ya kutokea hivi, sasa kisheria lazima kujua nini nani na wanatembelea, maanake hela hazikuwa za Msumbiji, hela zimekopa nje, zimekopa
Lakini zilikopwa bila kutumia utaratibu,
hazikutumia utaratibu, ndio maana ni kosa kubwa. Ingekuwa kama imetumia utaratibu, sio kitu. Nchi nyingi wana madeni makubwa kushinda sisi.
Lakini rais, kweli unashindwa kujua nani alifanya hivyo kweli?
Hiyo sio lazima kushindwa. Zile hela, shida kubwa sio nani kafanya, ile ni serikali imefanya. Sasa lazima kufanya, zimekwenda wapi zile hela, ndio shida kubwa. Nani kafanya ni serikali, manake serikali kuna hela nyingi zingine zimefanya kitu kama hiyo, hakuna anayeuliza, manake ni kitu cha kawaida na cha kueleweka. Kwa hiyo sasa tunasubiri ile wale watu wa sheria wafanye ile, waangalie ile shughuli wapeleke, manake sisi kwetu Mozambiki ni kama nchi zote, hatuingiliani kwenye mambo ya utawala. Serikali executive ni kama sisi, alafu wale wapo wale watu wa bungeni na wapo watu wa sheria. Kesi kama hii ni ya watu wa sheria, sio watu ya serikali. Tukiingilia pale tutavuruga ile constitution yetu, vitu havipo hivyo, hakuna kinafanyika hivyo. Kwa hiyo wasitudai kitu cha ajabu, sisi sio nchi ya ajabu.
Kwa hiyo kimsingi hizi pesa zililetwa na zikapotea.
Ndio maana tusubiri kuongea, maanake ukinijaji mimi itakuwa kama nimeelewa. Mimi sio mtu wa mashauri, sio kitu. Tutasubiri zimetumika vipi, ni hicho ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo unakiri kwamba labda serikali ilikosea hapa.
Kukosea kwa serikali kwa shauri kile kitu akikwenda bungeni, manake vitu kama hii reports unapeleka bungeni, alafu bunge linakuruhusu kwamba chukua mkopo mkubwa, kama ukiwa mdogo kuna sheria zake. Sasa huu mkopo ulikuwa mkubwa zaidi, ndio hiyo ndio kosa kubwa.
Na baada ya hayo kutokea, Msumbiji kabla ya kashfa hiyo ilikuwa ikitajwa ni nchi inayokuwa kwa haraka sana na inakwenda kwa kasi, lakini baada ya hiyo wawekezaji wakaanza kuogopa kuja na wakawa na wasiwasi na kuja Msumbiji.
Sidhani kwa shauri ya hiyo tu.
Lakini kwa kashfa hii ilitia doa nchi yako.
Hiyo ndio imeleta tatizo kwa shughuli watu, zile investment zingine zimeanza zikakatazwa, zikasimamishwa. Sema huwezi kufanya investment alafu lazima tuelewe vitu vimekwenda vipi. Sasa sisi wenyewe tuko open.
Mimi mwenyewe peke yangu nilikwenda kabisa Umarekani kuzungumza nao kusema tuko tayari kusaidia hawa watu wa sheria kutafuta kitu kama hiki. Kwa hiyo hamna sababu ya kupunish wananchi, kuwapa adhabu wananchi. Wananchi wanasubiri pia, wanataka waelewe vitu vimekuwa vipi, vimekwenda wapi. Lakini sasa nchi lazima lazima hela kama hizo zikutoka Msumbiji, zimetoka nje na watu wa nje wanajua hizi hela zilikwenda wapi, wanajua kwamba hawa ni maskini. Kwa nini hawakuoji? Maana sidhani wewe unakwenda benki unaomba hela, hawatakuuliza unaishi wapi, utalipa vipi, vitu kama hivi si wanauliza pia, au karatasi lako ni nini? Kwa hiyo tusubiri kidogo vitu kama hivi.
Kwa hiyo pia unalaumu watu waliotoa hizo.
Hiyo sio kitu cha kusema mimi nalaumu. Hiyo lazima kitu, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, si ndio hivyo?
Na tukiangalia Msumbiji mmegundua gesi na kama Tanzania. Mnafanya kazi pamoja Msumbiji, mmefikiria labda pengine siku moja mtajiunga na jumuiya labda ya Afrika Mashariki ili muweze kuwa karibu, maana hata lugha tunazungumza moja.
Sidhani kwamba hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Sisi na Tanzania tunawasiliana. Nilikwenda kumtembelea Dodoma Magufuli, rais kabisa, ni kama ndugu yangu. Tulizungumzia vitu kama hivi na ushirikiaji. Tuliangalia nani anajua nini kushinda mwingine, lazima kuchange mawazo na experience. Na sio pia sio kwa Tanzania tu, vitu kama hivi tunaweza kufanya kwa Ghana, wana experience kubwa sana, kwa Algeria, Nigeria, hata nchi za nchi Ulaya, kila kitu. Kwa hiyo sasa kitu kama hiki lazima vitu tumevigundua. Sasa lazima tujue kama hivi vitu vitatumika kwa wananchi au hapana. Maana unaweza ukagundua ukaanza kutoa, ukawa na sifa tu kwamba wewe tajiri, alafu utajiri wako hauonekani, hata viatu vya kuvaa mwananchi wako hana, haendi shule, hana dawa ya matibabu, vitu kama hivyo.
Kuchezea na umri au vipi? Zanzibar imekanusha kuwa wachezaji wake wamezidi umri wa miaka 17 kama wanavyotakiwa kushiriki mashindano yanayoendelea nchini Burundi kwa sasa. Dayo Yussuf atakuwa hapa na taarifa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwa Dayo Yussuf na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Naam, Zanzibar imeelezea kufadhaishwa na kufukuzwa kutoka mashindano ya wachezaji wasiozidi miaka 17 yanayoendelea nchini Burundi. Wizara ya michezo imesema kwamba uchunguzi kamili unahitajika kujua kosa lilitokea wapi haswa. Zanzibar iliondolewa kutoka mashindano hayo siku ya Jumapili kwa madai kwamba waliwachezesha wachezaji 9 waliozidi miaka 17 kwa mujibu wa wasimamizi wa CECAFA na kutakiwa kulipa faini ya dola 15,000. Timu hiyo ilikuwa imepangiwa kukutana na Sudan. Wengine waliofurushwa kutoka michezo hiyo pia ni Ethiopia wanaodaiwa kuwa na wachezaji watatu waliozidi umri. Waziri wa michezo au katibu mkuu wa katika wizara ya michezo nchini Zanzibar, Omar Hassan King, amesema kwamba ametoa maagizo kwa kamati ya mpira kisiwani humo kuchukua hatua iwapo kosa hilo au kosa liko upande wao.
Kimsingi kwa miaka ya kuzaliwa hawakuzidi umri wa miaka 17, lakini CECAFA wamesema kwamba kuna sakula ambayo waliotoa wao wanahesabu ni ule mwaka husika kuliko mwezi, ambayo inataka wachezaji ambao watacheza mashindano haya wawe wamezaliwa mwaka 2002. Hili chama cha mpira cha ZFA kimesema kwamba wao hawajapokea barua hiyo, na baada ya kuwataka watoe maelezo wamethibitisha kwamba hawajapokea hiyo barua. Kwa hivyo tumewaomba kwamba waandikie chama cha CECAFA ili kuweza kulalamika, na kama malalamiko yatakufika CECAFA tunasubiri majibu ambayo atakayopata, na kama ikibainika kwamba chama cha mpira wao wenyewe ndio ambao hawakuweza kuzisoma hizo email au kuweza kufanya wajibu wao, basi ni vyema wakatumia taratibu ziliopo pamoja na katiba yao na sheria zao ili waweze kuangalia utaratibu wa kuachia ngazi.
Rais wa shirikisho la soka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Constant Omari, ametiwa nguvuni katika uchunguzi unaoendelea juu ya kashfa ya ufisadi. Omari ambaye pia ndiye naibu rais wa baraza la FIFA katika shirikisho la soka Afrika anazuiliwa pamoja na katibu mkuu katika wizara ya michezo nchini humo Bethlehem Okito pamoja na maafisa wengine wakuu wa shirikisho hilo. Mahakama imeelezea kuwa washukiwa hao wamekamatwa kwa kosa la utumiaji mbaya wa fedha za umma katika maandalizi yao ya mechi zilizohusisha timu za mataifa na vilabu. Waandaaji wa ligi ya Kongo wamesitisha shughuli zote za shirikisho hilo muda usiojulikana kuonesha kwamba wanasimama pamoja na wote waliokamatwa.
Na meneja wa Manchester United Jose Mourinho anasema kwamba anafahamu huu umekuwa msimu mgumu, lakini anahitaji wachezaji wake kuwa makini kushindana hadi tamati na kuhifadhi nafasi ya pili ya ligi kuu ya England, huku akitafuta kufuzu fainali za kombe la FA na hata ikiwezekana kushinda. Man U wanasafiri Bournemouth usiku wa leo katika ligi kuu ya England, huku meneja Mourinho akisema kwamba atafanya mabadiliko makubwa katika kikosi ambacho kilichapwa na West Brom mwishoni mwa wiki. Kwa sasa Bournemouth wameshikilia nafasi ya 13 wakiwa na alama 88. Wanaamini wako imara kwa kuwa hawana majeruhi mapya. Ni hayo katika michezo, nitarudisha kwake Esther Kahumbi.
Naam, asante sana Dayo. Mkewe rais wa zamani wa Marekani George Bush Senior, Barbara Bush, amefariki akiwa na umri wa miaka 92. Yeye ni mama wa rais wa zamani wa Marekani George W. Bush. Rais Trump amesema marehemu atakumbukwa kwa muda mrefu sana kwa kuwa thabiti sana kwa nchi na familia yake. Suluma Kasim anatupa wasifu mfupi wa Mama Bush.
Barbara Bush alikuwa mama mkuu. Yeye ni mwanamke wa pili katika historia ya Marekani kuwa mke wa rais na pia mama wa rais mwingine. Aliolewa na rais wa 41 wa Marekani na kumlea rais wa 43. Jina lake la ujana wake ni Barbara Pierce. Alikutana na George Bush katika dansi ya shuleni walioana mwaka 1945 baada ya George Bush kumaliza kazi ya urubani wakati wa vita vya pili vya dunia. Barbara alisifiwa sana kwa kumsaidia sana mume wake katika majukumu yake ya kisiasa kwa kuweka faili ya kila mtu aliyewahi kukutana naye.
The office of President of the United States.
Yote yalisaidia sana wakati George Bush alipochaguliwa kuwa makamu wa rais wakati wa Ronald Reagan alipokuwa rais. Kama kawaida yake, Barbara alivaa kidani chake cha shanga za lulu wakati wa kuapisha mume wake, akisema kinamsaidia kuficha mikunjo mikunjo ya ngozi ya shingo yake. Ni tabia yake kama hii ya kuwa mkweli ndiyo iliyomfanya kupendwa sana na watu wa Marekani. Akiwa mke wa rais, alilenga sana suala la elimu kwa kuwasaidia Wamarekani waliokuwa hawana uwezo kusoma na kuandika.
Naamini sana kama watu wengi watajifunza kusoma, kuandika na kufahamu, basi tutakaribia sana kutatua matatizo mengi yanayolikumba taifa letu.
Wakati wa vita vya Ghuba mwaka 90, Barbara Bush alizungumzia kwa niaba ya taifa kwa kutoa wito wa kumalizwa mgogoro huo haraka.
Sote tunataka amani, tunataka watu kurejea nyumbani.
Wakati mwanawe George W. Bush alipoamua kugombea urais,
I, George Walker Bush, do solemnly swear.
Barbara akarejea tena katika jukwaa. Baada ya muhula miwili, Barbara amesema anajutia kutokuweko na imani ya kiraia katika maisha ya umma.
Nachukia sana kuona kwamba watu wanafikiri maelewano ni neno baya. Si neno baya.
Wakati mwanawe Jeb alipojaribu kugombea urais bila kufanikiwa mwaka 2016, Barbara alikuwa na hadhi ya kitaifa.
Vote for Jeb.
Alikuwa mkakamavu na alikuwa na ushawishi mkubwa katika ulingo wa kisiasa. Suluma Kasim, BBC.
Na hatimaye ng'ombe hawa wa Ireland ya Kaskazini waliruka kwa furaha walipoona nyasi kwa mara ya kwanza katika muda wa miezi 8. Mkulima Stephen Houston alilazimika kuwafungia ndani tangu mwezi Juni mwaka jana kwa sababu ya hali mbaya ya anga.
Ni ng'ombe hawa. Lakini mbali na hayo, kwa mashabiki wa Bournemouth ni radhi msiruke kwa raha sana, sio alama 88 ni 38. Shukran, mimi naitwa Dayo Yussuf.
Mimi ni Esther Kahumbi, kesho inshallah. Ng'ombe hao.
Wasije tena wakasema ng'ombe.